Nataka tu niwaambie kwamba Building a Better Tomorrow objective yake inaanza ku unlock problems za jana, na mimi niko tayari kusikiliza mawazo na maoni ya wengine. Kwa hiyo huu mradi utakuwa ni end to end, utakuwa involving, na lakini vile vile hautowa neglect vijana walioko wapi? Vijijini, ambao tayari sasa hivi wanafanya shughuli za kilimo. Hawa tayari wana ardhi yao, wanachohitaji ni kusaidiwa nini? Teknolojia. Na watakaopewa kipaumbele ni vijana wa kina mama. Yaani kama wakija vijana 10 wakiwa, I'll be very happy ratio ikawa 7 by 3, sio kwa nia mbaya, kwa sababu naamini commitment yao itakuwa kubwa sana kuliko ya sisi masela, kwa sababu sisi tuna mambo mengi
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
ambavyo vilikuwa owned na vyama vya ushirika, ama vilikuwa owned na wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika, ama vilikuwa owned na private sector, ama vilibinafsishwa. Zipo sababu zilizofanya viwanda hivi visifanye kazi. Mfano, kwa muda mrefu sisi tumekuwa tukiagiza gunia za juti kutoka nje. Gunia za nini? Juti kutoka nje kwa ajili ya korosho. Tulikuwa tunatumia bilioni 16 kwa mwaka kuagiza gunia kutoka wapi? Bangladesh. Kwa hiyo tulichokifanya kama serikali, tuliangalia katani ipo. Kwa kuwa katani ipo, kiwanda cha kuzalisha gunia ambavyo vipo nchini vina uwezo wa kuzalisha karibu gunia milioni 10 mpaka milioni 20. Kwa hiyo tukaamua kufanya a policy decision kwamba katani itabeba korosho. Mwaka jana tumetumia katani yetu ya ndani, tumetengeneza gunia milioni hii 1, tumepunguza import ya juti. Mwaka huu tunaingiza gunia milioni ngapi za katani? Nini kimetokea? Ukiacha ile class 1, 2 zile katani za thamani ambazo zinakuwa exported baada ya kuchakatwa, kuna ile iliyokuwa inatupwa inaitwa From 2. Sasa hivi inanunuliwa kwa shilingi 350 kwa ajili ya kutengeneza magunia. Kwa hiyo tunachukua hizi policy decision moja moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vya ndani vya mazao ya kilimo, na tuna create mfumo wa soko la wenyewe kwa wenyewe. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Jingine ni ndugu yangu wa Newala FM ameuliza mnafanya nini kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza nataka niwaambie the real threat ambayo itatukabili kama nchi ni mabadiliko ya tabia nchi. Na hatuwezi kurun away kwenye fact kwamba kwanza mvua zinakuja ambazo hazitabiriki, zinakuja kwa uwiano usiofaa. Saa ingine tunaweza, mwaka huu mliona mwanzo tulihisi ukame, si ndio bana? Kila mmoja akawa anaomba Mungu, na mimi nilikuwa kama mganga napiga rukwa huko, I say vipi mvua imeanza? Kazi yangu ikawa ni hiyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu mvua zimeanza kuwa za kutosha. Lakini nini tunachukua hatua gani kama nchi? Cha kwanza ni kuwekeza kwenye swala la umwagiliaji. Na swala la umwagiliaji tunavyolifanya, na naomba mnisikilize ili mnielewe. Kwa muda mrefu kwenye nchi yetu irrigation ilikuwa considered kama ni gharama. Yani ni cost, hela zinaenda tu hazirudi. Lakini irrigation is an investment. Ni kama tunavyojenga barabara, tunavyojenga nini? Tunavyojenga reli, tunavyojenga viwanja vya ndege, tunavonunua ndege, tunavyofanya hizi infrastructure development. Na irrigation investment is like any other infrastructure development. Serikali inawekeza kama barabara, wanaolima ni watu binafsi. Tukijenga barabara sisi sote huwa kuna vitozo tunalipa, au hamjui? Si tunalipa roto, kuna katozo kwenye mafuta, kuna katozo kwenye nini, si ndio? Tozo ya barabara, tozo ya nini, zile fedha zinarudi kufanya reinvestment na rehabilitation kwenye miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunaanzisha Irrigation Development Fund, mfuko wa kuendeleza nini? Umwagiliaji. Serikali inapowekeza 5% ya turnover kwenye eneo lile zitakusanywa na kuingizwa katika mfuko na kufanya ile kitu kuwa revolving, ili watu waone kwamba tumeweka bilioni 200 pamoja na uzalishaji kuongezeka, lakini fedha hizi tuna recoup pale mskimu inapoharibika tunaweza kuripea. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais categorically Ni uwekezaji kwenye umwagiliaji, na hapa tunawekeza kwa level kama tatu. Moja ni zile project kubwa kama Mambarali mlioyazoea, lakini project nyingine tunayofanya ni simple construction za mabwawa. Maji yanapita kila sehemu. Ukitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, mvua imekubali, mara ngapi huwa tunasimama barabarani kusubiri maji yapite? Kwa hiyo tumeshafanya mapping kama Wizara ya Kilimo from Morogoro mpaka Shinyanga, tunajenga mabwawa. Tumeshafanya mapping, tunajenga mabwawa madogo na makubwa. Automatically watu watafanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji, na hii ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo ili kupambana na tabia nchi ni matumizi ya mfumo ya umwagiliaji ambayo tumeweza kufanya proper mapping na kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili tatizo la. Na mimi kwa kuwa unatoka Newala FM shehe, naomba uwaambie ndugu zangu kule wa Makonde kwenye mikorosho, wakisafisha pembeni ya mikorosho wawe wanatifulia ili mvua ikinyesha kidogo tu maji yakiingia mmea uweze kupata nini? Maji. Kule kuna teknolojia ya kupuliza ile mnaita sumu ili majani yakauke. Kwa hiyo mtu akishapuliza ile maji yanasafiri juu, mmea unakuwa haupati nini? Maji. Ndio maana kuna baadhi ya maradhi yanatusumbua sana. Kuhusu barabara, cha kwanza ambacho tumefanya kama Wizara ya Kilimo, tumechora map ya kuonyesha barabara za maeneo ya uzalishaji na kuwapelekea wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI, na mimi nawashukuru sana, namshukuru Waziri wa TAMISEMI, lakini vile vile naishukuru sana Wizara ya Miundombinu kwa sababu imekuwa ni jambo la muhimu sana wao kuelewa umuhimu wa barabara. Lakini vile vile kwenye maeneo kama ya chai, sasa hivi tuna program kubwa ya zaidi ya euro milioni 48 ya kujenga barabara za mashambani ili chai iweze kutoka mashambani kwenda kufika wapi? Kiwandani. Huko nyuma tulikuwa tukimwaga zaidi ya tani milioni 4 kwa mwaka za chai ya majani ya chai ambayo yalikuwa inakosa market. Kwa hiyo sasa hivi kuna communication ya karibu kati ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya TAMISEMI na miundombinu kwa ajili ya kuunlock problems za infrastructure. Ni kweli hakuna barabara, hakuna bidhaa kutoka shambani. Ni ukweli. Ndugu yangu wa MCL ameuliza mambo mawili. Kwanza GMO. Nataka niingie on record. Tanzania hatutaruhusu matumizi ya GMO. Mbegu za GMO hazitoenda mashambani. That's number one. Should be on record. Kama tunafanya tafiti tutafanyia maabara, zitabaki kuwa za maabara. Kujifunza na mabadiliko ya teknolojia na dunia inavyokwenda. Lakini tunafanya research and development kwa ajili, kuna mambo mawili ambayo ni vizuri watu tunaposema mbegu za kisasa hatumaanishi ni GMO. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Hatumaanishi kuwa hizo ni nini? Ni GMO. Sisi kama nchi tunafanya research and development kwa ajili ya uzalishaji wa hybrid seed. Hybrid seed msingi wake ni mbegu zetu za asili. Kwa hiyo unaweza ukachukua mbegu A na mbegu B zenye sifa mbili tofauti na kuzifanyia crossbreeding kuweza kupata mbegu moja yenye ubora unaoutaka. Unaweza ukakuta kuna mbegu ina sifa ya kuzalisha sana lakini haina uwezo wa kukabiliana na maradhi. Kwa hiyo tunafanya research and development kwa ajili ya uzalishaji wa hybrid seeds, na huo ndio mwelekeo wa nchi kwamba tutawekeza sana kwenye utafiti wa uzalishaji wa mbegu za kisasa. Lakini tunaposema utafiti wa mbegu za kisasa haina maana hizo ni GMO. Sijui tumeelewana shekhe? Kwa hiyo tunawekeza na tunaendeleza na tafiti zinaendelea kwenye mihogo, mahindi, alizeti na mazao mengine yote kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za kisasa ili kuweza kufikia malengo tunayotaka ya yield. Ni ukweli usiofichika kwamba tusipo embrace science and technology kwenye kilimo tutakuwa tunapoteza muda, tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa tunapiga mark time. Traditional seed, mbegu zetu za asili zenyewe tunazipurify, tunazisafisha, tunazihifadhi, tutazimultiply. Mtu anayezitaka kwa ajili ya kuzalisha yeye kwa a specific niche inayotaka organic ya aina fulani atatumia that line. Lakini for commercial purpose Tuta embrace technology kwenye seed multiplication na seed development. Kama nchi ambayo sehemu kubwa ya uchumi wake unategemea kilimo, kama nchi ambayo sehemu kubwa ya GDP inachangiwa na kilimo, kama nchi ambayo sehemu kubwa ya population yake ni vijana, kama tunataka kuondoa tatizo la ajira, tunatakiwa tuwekeze kwenye kilimo. Lakini kwa nini vijana hawaendi shambani? Hebu naona hapa nani ana shamba kati yenu? This is where the problem starts. Wangapi hapa ni correspondent? Correspondence wangapi? John, najua wewe pale wanavyokuletea kwa story ndio unawalipa huko. Yeah. Sasa ni hivi, hawaendi vijana mashambani kwa sababu zifuatazo. Moja, access to land. Hawana ardhi au hawaipati ardhi kirahisi. Pili, financing, hakuna mtaji. Mimi leo nitakusomesha Sokoine University pale utagraduate unajua kweli kweli nyanya na vitunguu. Halafu unagamba. Unakuja mtaani. Ama tunakupeleka Israel, unaenda kujifunza teknoloji za kisasa za kilimo. Halafu unarudi wapi? Mtaani. Na wewe sasa unahamia kuwa mhubiri wa kilimo Twitter na Instagram. That's a fact. Mimi naongea ukweli. Kwa hiyo hakuna financing. Watu hawapati mitaji ya kuweza kuwekeza kwa sababu hawakopesheki. Kwa sababu wewe leo unaenda na concept yako benki watakuangalia, watamsikiliza mwenye grocery ya bar, watakuacha. Sawa? Lakini jingine, technology. Mzazi, haiwezekani umesoma miaka 4 sekondari, miaka 7 primary, miaka 4 sekondari, miaka 2 A level, university miaka 3, sawa, au 4 au 5, halafu nakwambia na wewe urudi kule Nzega kwetu nani Butandula ukachukue jembe uanze, si ndio? Tutabaki tunapiga mission town hapa wote. So these are the major key problem. Lakini la mwisho ni soko la uhakika. Kwa hiyo hii ni tofauti vipi na zingine? Nimesema. Kwanza, serikali itaweka seed capital. Sisi tutaweka fedha kutoka kwenye budget ya Wizara ya Kilimo, kwa sababu tunataka ku create employment. Tutataka ku create nini? Employment. Now we believe we can create employment through agriculture. Tuki unlock haya mambo mangapi? Matano niliyoyataja. Tutafanya nini sisi kama wizara? Na nitawaalika baadhi yenu kwa sababu nimewafungia vichwa, wako Morogoro. Wanatengeneza, mimi nimewaambia nataka majibu ya haya mambo mangapi? Matano. Nitawaalikeni Morogoro. Mtaenda kutembelea one project ya Sugeko ambayo ina vijana. Kilichofanyika ni kwamba tutampeleka kijana shambani, ama yupo analima sasa hivi. Sio lazima wewe graduate wa university. Inawezekana kule kwangu Nzega, natolea mfano tu. Kuna kijana alimaliza form 4 akaamua kujiajiri kwenye nini? Kilimo. Pale kuna shamba kwao, analima kwa shida. Huyu anahitaji apate modern technology, apate irrigation. Kama ni kumchimbia kisima, tutamchimbia kisima. Kama kumwekea mfumo wa umwagiliaji, tutamwekea mfumo wa umwagiliaji. Kama kumuunganisha na soko, tutamuunganisha na soko. Lakini tutakachokifanya kwenye hii program ni kuanzisha what we call agricultural parks, a block farm area. Tunaenda kwenye halmashauri, tunachukua ardhi, na ili tusigombane na local government authority, kama ni fidia tutalipa, tutasafisha ile ardhi, tutapima plots. Na huko nimewaambia wenzangu wizarani, ni marufuku kumpa mtu mkulima wa eneo lile eka moja, eka mbili, kwa sababu ndani ya nchi yetu hata mkikuta tunagawa mashamba, tunawaza watu kuwagawia eka moja moja, eka mbili, yani tunawaongezea umaskini. Agriculture depends on economies of scale, ndio utapata pesa. Kwa hiyo nimewaambia kwamba tutatengeneza blocks, tutafanya kupima afya ya udongo, kujua hapa panafaa kulima mazao gani. Vijana watakaopewa maeneo yale watapewa under long term contracts. Kama ni eneo tumelichukua kwa ajili ya leasing, tuna mkataba wa miaka 30, na wewe kijana utapata mkataba wa miaka 30 kumiliki lile eneo. Kumiliki lile Eneo na investment itakayowekwa pale, utakapokuwa unazalisha, unapouza, tuna recover zile investment kidogo kidogo ili kutengeneza sustainability ya hii miradi. Miradi mingi imekosa sustainability kwa sababu haijawa designed kuwa end to end, yani kuanzia uzalishaji, soko na recovery ya investment. Na mimi nitumie nafasi hii kushukuru taasisi za kimataifa zote zilizojitokeza. Wengi wamekuja, wamenisikiliza, wakasema we are ready to work with you. Kwa zipo taasisi ambazo zimeshaanza kuwa tayari, na washukuru AGRA ambao wana finance sasa hivi the concept note na development ya project. Na washukuru IFAD wameonyesha nia ya kuingia, na washukuru ndugu zetu wa WFP wamekubali kuanza na pilot katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba Building a Better Tomorrow objective yake inaanza ku unlock problems za jana, na mimi niko tayari kusikiliza mawazo na maoni ya wengine. Kwa hiyo huu mradi utakuwa ni end to end, utakuwa involving na lakini vile vile hautowa neglect vijana walioko wapi vijijini, ambao tayari sasa hivi wanafanya shughuli za kilimo. Hawa tayari wana ardhi yao, wanachohitaji ni kusaidiwa nini? Teknolojia. Na watakaopewa kipaumbele ni vijana wa kina mama. Yaani kama wakija vijana 10 wakiwa, I'll be very happy ratio ikawa 7 by 3, sio kwa nia mbaya, kwa sababu naamini commitment yao itakuwa kubwa sana kuliko ya sisi masela, kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Kwa hiyo hilo tu ndio kwa ufupi kwamba tuna unlock mambo matano: land, financing, technology, ownership na issue ya markets. Kwa hiyo tutakapoanzisha itakuwa kwenye block system, watu watalima, watajua wanamuuzia nani. Kwa hiyo hayo ndio kwa ufupi.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.